Mpendwa mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Leo napenda tushirikishane somo linalosema wapendeni adui zenu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa nafasi ulionipa ya kuzungumza na mtazamaji wangu huyu aliye mbali na aliye karibu. Asante Bwana kwa nafasi na kuomba Mungu tufundishe neno lako Bwana, maana umesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tusiwe tena watu wa kuchukuliwa mateka kwa maarifa yasiyo ya kweli. Tusiwe tena wa kuangamizwa kwa kukosa maarifa. Asante Bwana kwa kuwa uko pamoja nasi kutufundisha. Mungu Roho Mtakatifu, Mungu wetu na Baba yetu, tufundishe Bwana, tuendeshe katika sheria yako, tuzishike hukumu zako na kuzitenda, katika jina la Yesu, amen. Basi kama nilivyotangulia kusema, somo letu la leo ni wapendeni adui zenu. Maneno haya aliyasema Bwana Yesu. Maneno haya aliyasema Bwana Yesu kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 5:43 mpaka 44. Biblia inasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowauzi. Yesu anasema wapende adui zako, wapende adui zako. Maneno haya tena Yesu akayarudia kwenye kitabu cha Luka 6:27. Luka 6:27 anasema, lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu. Ndugu yangu, Mungu amekuwepo muda mrefu kuliko sisi. Mungu anafahamu mambo mengi kuliko mimi na wewe. Mungu alikuwepo kabla sisi hatujakuwepo. Akikwambia wapende adui zako, hata kama kwa akili yako ni kitu ambacho hakieleweki, wewe fanya kama alivyosema. Kwa taarifa yako, Mungu ni wa kuaminiwa. Mungu sio wa kumuelewa. Mungu ni wa kuaminiwa. Maandiko yanasema muaminini Mungu. Unaona, ukitafuta sana kumuelewa Mungu, akili ya binadamu haiwezi kubeba. Haiwezi kubeba kumuelewa Mungu. Yaani wewe Mungu, neno la Mungu ni kuamini. Usitafute sana kuelewa. Watu wengi wanaona jambo hili ni zito na ligumu, ni kama kitu ambacho hakiwezekani fulani hivi. Lakini Yesu amerudia na kurudia, wapendeni adui zenu. Imeandikwa kwenye Agano la Kale, mwapende jirani zenu, mwachukie adui zenu. Lakini mimi Yesu nawaambia, wapendeni adui zenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui anayesemwa hapa sio shetani. Adui anayesemwa hapa ni binadamu wenzako, ni watu wa karibu na wewe ambao wanatumiwa na shetani kukushambulia. Adui anayesemwa hapa ni watu wa karibu yako wanaotumiwa na shetani kukushambulia. Unaona hiyo? Kitabu cha Mika 7:6. Mika 7:6 inasema, adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Unaona, adui za mtu ni watu. Yesu, adui aliyosema Yesu tuwapende hapa ni binadamu wenzako, ni binadamu wenzako, ni watu wa nyumbani mwako, ni watu wa karibu na wewe, ni mkeo, mumeo, watoto wako, wazazi wako, mchungaji wako, wapendwa wako. Lakini ni watu wanaotumiwa na shetani kukushambulia. Ni watu wanaotumiwa na shetani kama adui. Ni shetani anawageuza watu kuwa adui zako. Sasa Yesu anasema wale watu wa aina hiyo wapende, usiwachukie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia Mungu anafahamu mambo mengi kuliko mimi na wewe. Akikwambia kitu, acha maswali, wewe fuata tu. Kule mbele ndio utajua kwamba Mungu ni mshauri wa ajabu. Mungu ana hekima kuliko sisi. Kule mbele akikwambia usizini, akwambii kwa nini. Akikwambia usiibe, akwambii kwa nini. Kule mbele utajua kwa nini ukuiba.
Kwa nini hukuzini? Utaona wazinzi wote wanafariki, wewe upo. Utaona waizi wote wanafungwa jela, wewe uko nje uraiani. Ndio unajua kwamba kumbe Mungu ana hekima kuliko wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia adui anayesema hapa umpende sio shetani. Japokuwa shetani ndio adui halisi. Shetani ndio adui halisi. Sasa Mungu anasema wapende wale watu ambao shetani anawatumia kushambulia. Yaani wapende watu wanaokuchukia. Wapende watu waliokutendea mabaya. Mpende yule mume aliyekutelekeza na watoto. Mpende yule bosi anayekuchukia kazini. Mpende yule bosi aliyekufukuza kazi. Mpende yule dada aliyekuchongea kwa bosi hata ukashushwa cheo. Wapende wale. Pende yule aliyekudhulumu. Yule aliyekudhulumu kiwanja chako, yule aliyemega mpaka kiwanja chako. Biblia inasema mpende yule yani. Usimchukie, mpende yule yani. Nimekwambia ni kama vile jambo lipo kinyume kinyume hivi. Lakini ndio hekima ya Bwana Yesu, ndio hekima ya Mungu. Nimekwambia Mungu anamfahamu shetani kuliko wewe unavyomfahamu. Yesu anamfahamu shetani kuliko wewe unavyomjua. Yeye ndio alimuumba na anajua tekniki zake zote. Maandiko anasema kitabu cha Wakorintho wa pili 10 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 4. Maana tusome kwanza Wakorintho wa pili 2 mstari wa 11. Wakorintho wa pili 2 mstari wa 11. Maandiko anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Yaani shetani, usipojua mbinu anayetumia shetani kukushambulia, hauwezi kumshinda, atakushinda mchana peupe. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Huwezi kumpinga adui ambaye humjui. Maandiko yanasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunatakiwa kushindana na mashetani wafalme wa giza, mamlaka za giza, wakuu wa giza hili. Tunatakiwa kumpinga shetani, lakini huwezi kupigana na adui ambaye humjui. Sasa Yesu anamfahamu vizuri shetani. Anakuambia njia, mbinu kubwa anayetumia shetani, mbinu kubwa anayetumia shetani kuwashambulia watu ni anawatumia watu wa karibu na mtu kumshambulia. Yaani shetani anawageuza watu wa karibu na mtu wanakuwa adui wa mtu. Ndio maana anasema Mika inasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, ni wale watu wa. Narudia kusoma hii kitabu cha Mika. Mika 7:6 inasema adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe, ni watu lakini ni watu. Na Yesu andiko hili akalirudia kwenye Mathayo 10:36 kwamba adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake, ni watu wale wa nyumbani mwake. Kwa hiyo mumeo anaweza akawa adui, lakini anatumiwa na shetani kukushambulia. Mkeo anaweza akawa adui, lakini anatumiwa na shetani kukushambulia. Watoto wako wanaweza kawa adui, lakini wanatumiwa na shetani kukushambulia. Jirani yako anaweza kawa adui yako kabisa, anatamani ufe, anapanga kabisa ufukuzwe kazi, anapanga kabisa ufe kabisa. Anafurahi adui, anafurahi kuona unaugua, anafurahi kuona umefukuzwa kazi. Wanafanya sherehe ukipata ajali. Ni adui kabisa, lakini wale wanatumiwa na shetani kukushambulia. Sasa Yesu anasema ukitaka kumshinda shetani anayetumia mbinu, anayetumia watu kukushambulia, ukitaka kumshinda shetani kirahisi, ukitaka kumshambulia shetani uso kwa uso, ni kuwapenda wale watu wanaokuchukia, ni kuwapenda wale watu waliokutendea mabaya, ni kuwapenda wale watu waliokudhulumu, ni kuwapenda wale watu ambao hawakupendi kabisa, ni kuwapenda wale watu waliokuchongea kwa bosi ukafukuzwa kazi, ni kumpenda mumeo aliyekutelekeza na watoto, ni kumpenda mkeo aliyekuzunguka, ni kumpenda mkeo asiyekutii kabisa, ambaye hakuheshimu kabisa, ni kuwapenda wale wa nyumbani mwako, kuwapenda watoto wako, ni kumpenda mwanao mvuta bangi yule, ni kumpenda mwanao yule ambaye jeuri kabisa, Ni kuwapenda jirani zako ambao wamemega mpaka wako wa shamba. Yesu anasema wapendeni adui zenu, wapendeni adui zenu. Mpaka Yesu arudi jambo mara mbili mara tatu, ana maana ni jambo zito na kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwa anatumia, nimekwambia tukikosa kuzijua hila za shetani hatuwezi kushindana naye. Ila ukijua anatumia mbinu gani kukushambulia, ni rahisi kumshinda shetani. Sasa nimekwambia mbinu mojawapo anayetumia shetani kukushambulia, anatumia watu wa karibu na wewe. Maandiko yanasema kitabu cha Luka 22:3-4. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Yaani shetani alimuingia Yuda. Yuda akamsaliti Yesu ili auawe. Kwa hiyo kilichofanya Yuda amsaliti Yesu ni shetani. Kabla hajaingiwa na shetani, Yuda alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, ni mtumishi wa Mungu mzuri tu na anaongozana na Yesu. Lakini shetani alipomuingia Yuda akamsaliti Yesu ili auawe. Ina maana shetani alikuwa anamshambulia Yesu kwa sura ya Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa 15, kuna mtu alikuwa ana mapepo. Ni mtu lakini ana mashetani. Watu wakawa wanamuombea. Kuna watu walikuwa wanamuombea mtu ambaye ana mashetani. Yule mtu mwenye mashetani akawashambulia wale watu, hata akawajeruhi. Lakini ni shetani alikuwa anawashambulia kwa sura ya yule mtu ambaye alikuwa anamuombea. Maandiko yanasema yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Yaani watu walikuwa wanamuombea mtu mwenye mapepo. Yule mtu akawauliza, Yesu namjua, Paulo namjua, nyie nani? Waliposhindwa kumjibu, akawarukia, akawapiga, wakakimbia hawana nguo na wamejeruhiwa. Kumbe shetani anaweza akakujeruhi lakini akiwa kwa sura ya binadamu. Unamwona ni mtu kabisa anakushambulia, lakini ni shetani. Maandiko yanasema kitabu cha Yohana 10:10, mwivi aje ila aibe, achinje na kuharibu. Shetani akija kwenye maisha ya mtu huwa anaua, anaharibu, anachinja, anaiba. Shetani anaitwa muuaji tangu mwanzo. Yohana 8:40 anasema yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Shetani ni muuaji. Kwa hiyo akija kwenye maisha yako huwa anaua, anaharibu, anaua biashara, anaua afya, anaua kila kitu. Kwa hiyo namna peke yake, namna kubwa na nzuri ya kumzuia, ya kumpinga, imeandikwa mpingeni shetani. Namna kubwa ya kumpinga, namna ya kushindana naye. Maandiko yanasema tusishindane na damu na nyama, yaani usishindane na binadamu wenzako, shindana na mashetani wale. Namna kubwa ya kushindana na mashetani wale, namna kubwa ya kumpinga ibilisi ni kuwapenda adui zako, ni kuwapenda adui zako. Nimekwambia adui zako ni watu wanaokuchukia, watu wanaokusema vibaya kwa watu, watu waliokudhulumu, watu waliokutendea mabaya, watu walio mumeo aliyekutelekeza na watoto, mtoto yule ambaye ni mkaidi na jeuri, anayevuta bangi, yule ni adui. Biblia inasema umpende yule sasa, usimchukie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza akakusemesha kwa kinywa cha mtu. Ni mtu anakusemesha, lakini ni shetani anakusemesha. Lazima uwe na maarifa ya kujua hapa ni mke wangu amenisemesha na hapa ni shetani amenisemesha. Lazima uwe na maarifa ya kujua hapa ni bosi amenisemesha au ni shetani amenisemesha. Lazima uwe na maarifa hayo. Na ni rahisi tu, wala useme asa mchungaji mimi nitajuaje? Ukiwa na neno lolote atakaloongea bosi au mkewe kinyume na neno la Mungu, unajua hapa ni shetani ananisemesha. Jambo lolote atakalofanya shetani, sababu Mungu si Mungu wa machafuko.
Ni Mungu wa amani. Ukiona jambo lolote la fujo naliongea mkeo, mumeo, unajua hapa ni shetani ananisemesha, hapa ni shetani ananiongelesha. Ukishajua ni shetani, usishindane na yule bosi, usishindane na mumeo, usishindane na mtoto. Wewe pambana na yule shetani anayekusemesha. Mshambulie uso kwa uso shetani anayekusemesha. Na namna nzuri na kubwa ambayo Yesu amesema ni kumpenda yule anayekufokea, ni kumpenda yule bosi katili, ni kumpenda mumeo anaye mkali, ni kuwapenda watoto majeuri wale, ni kuwapenda adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na najua jambo hili sio jambo rahisi, lakini inawezekana. Mungu hawezi kukwambia kitu ambacho hakiwezekani. Inawezekana. Ndio maana anasema na huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio nzito. Ni akili yako tu ya kibinadamu inawaza hii amri ni nzito, lakini Mungu anakuambia amri hiyo sio nzito, inashikika, inabebeka, unaweza ukafanya. Watu wengi tunafanya. Ni mara nyingi nimewafanyia watu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha namna ya kuwapenda adui zako. Kuna namna ambayo kuna mambo ukifanya unamuonyesha Mungu unawapenda adui zako. Unawapenda adui zako. Na nikwambie kitu fulani. Mtu akiingiwa, nimekwambia shetani akamuingia Yuda, Yuda akamsaliti Yesu. Shetani anaweza akamuingia mumeo, mumeo akakushambulia. Mizimu ya ukoo inaweza kamuingia bosi wako, bosi wako akakufukuza kazi. Lakini haianzaje kufukuzwa, inaanzaga hatua fulani fulani. Ukimshinda yule shetani, ufukuzi kazi. Hata kuachika katika ndoa, zinaanzaga hatua fulani fulani. Ukimgundua ni shetani ukamshinda kwa mbinu hii, akufukuzi, amwachane katika ndoa. Hamwezi kutenga, sababu shetani anaanza hatua fulani fulani, ukiingia kwenye kingi tu unafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni hivi, shetani akimuingia mtu, yule mtu anabadilika kabisa, anakuwa ni shetani. Maandiko yanasema kutenda kwake na kusema kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani. Unaona hiyo? Yule mtu akiingiwa na shetani, shetani akimuingia mumeo, mumeo anabadilika, anakuwa shetani kamili. Anaweza akaua, anaweza akaharibu, anaweza akafanya kitu chochote, anaweza akafanya kitu chochote. Tuna kesi nyingi, mume kamuua mkeo kwa sababu ya wivu. Kesi zipo nyingi, mke kamuua mume wake. Kesi nyingi watu wanauana, mtu anachukua kisu anamuua mwenzake, lakini baada ya kumuua anafanya haamini kama ni yeye aliyefanya lile tendo, lakini ni shetani alimuendesha, ni shetani alimuingia. Maandiko yanasema shetani akamuingia Yuda, Yuda akamsaliti Yesu ili auawe. Shetani anaweza akamuingia mumeo ili akufukuze kwenye ndoa. Shetani anaweza akamuingia mumeo ili atembee na msichana wako wa kazi, lakini ni shetani kabisa. Ila ukijua hapa ni shetani, ndio kuna namna ya kushughulika na shetani. Hapa na Mungu anatuonyesha namna rahisi ya kushughulika na shetani. Ukishughulika naye kwa staili hii, utashangaa maisha ni marahisi kweli kweli. Utashangaa shetani anayeyuka kama nta kwenye jua. Yaani ukitumia hii njia, shetani anakuja kama limlima hivi, lakini ghafla anakuwa kama tone kwenye maji. Ghafla anakuwa tambarare kabisa. Linakuja kama limlima lizito. Ukitumia hii mbinu ya kumpenda adui yako, ule mlima unakuwa tambarare kabisa. Mpaka unajiuliza, hivi ni huyu bosi anayeniongelesha hivi? Jana alikuwa ameshaita na watu wa utawala kwa ajili ya kuniandikia barua ya kufukuzwa kazi. Leo ananiongezea mshahara. Utakuamini macho yako. Joka lile linapigwa. Yaani neno la Mungu linaitwa nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Neno la Mungu linaitwa moto. Ukilitii neno la Mungu, maandiko yanasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Unampinga shetani kwa kumtii Mungu. Unampinga shetani kwa kufuata neno la Mungu linalosema. Ni sawa, ni kweli unatakiwa utumie jina la Yesu kushindana naye. Hiyo ni hatua ya mwisho. Lakini hatua ya kwanza, Unamtii kwanza Mungu. Mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Huwezi, la cha kwanza unatakiwa umtii neno la Mungu linalosema wapendeni adui zenu. Usipofanya hivi huwezi kabisa kumpinga. Huwezi kushindana naye, atakushinda mchana peupe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia shetani akimwingia mtu, yule mtu anabadilika, anakuwa shetani kabisa. Imeandikwa kwenye kitabu cha Yohana 6:6 mstari wa 70. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani? Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskarioti, maana huyo ndiye atakayemsaliti. Yaani kwenye kitabu cha Luka imeandikwa shetani akamuingia Yuda. Hapa anasema mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani. Maandiko anasema alimnena Yuda. Ina maana shetani alipomuingia Yuda, Yuda alibadilika akawa ni shetani 100%. Kunena kwake na kutenda kwake ni mfano wa kutenda kwake shetani. Unamuona ni mjomba kabisa, lakini kuongea kwake na kutenda kwake ni mfano wa kutenda kwake shetani. Biblia inasema aliponena akanena kama joka. Yaani unamuona ni binadamu, akianza kuongea ni shetani anaongea. Mara nyingi tu Yesu alikuwa akifanya huduma, anamkuta mtu mwenye mapepo. Mfano alipoenda kwenye nchi ya Wagerasi, yule mtu aliyopagawa na mapepo akawa anamwambia ni mtu lakini anaongea na Yesu. Tuna nini nawe mwana wa Daudi, umekuja kutuangamiza kabla ya muda wetu? Ni mashetani anaongea na Yesu kwa kinywa cha yule mtu mtu mwenye kichaa wa makaburini. Lakini ni mdomo unaoongea ni yule kichaa, lakini anayeongea ni shetani. Alafu mapepo anamwambia Yesu, ukitutoa ndani ya huyu mtu, turuhusu tuwaingie nguruwe. Ile Yesu akamwambia haya, tokeni mkawaingie nguruwe. Lakini ilikuwa ni mazungumzo kati ya Yesu na mashetani ndani ya mtu. Unatakiwa na wewe umuongeleshe shetani aliye ndani ya bosi. Na njia nzuri ya kumuongelesha ni kuwapenda adui zako. Wapende wanaokuchukia, wapende wanaokutendea mabaya. Nitakuonyesha namna ya kuwapenda. Ni njia rahisi tu. Namna rahisi sana ya kuwapenda wale wanaokutendea mabaya. Ni kwa sababu ulikuwa hujui, ndio maana ulikuwa unaingia kwenye madhara, kwenye mateso. Watu wengi, na mhubiri mmoja nimsikia anasema, na nikakubaliana naye kabisa, anasema 90% ya mateso ya watu sio anatokana na yale waliofanyiwa, anatokana na namna alivyo respond kwenye tukio. Yaani jinsi unavyochukua hatua kwenye tukio lililotokea inafanya tatizo liwe kubwa zaidi au liishe. Ni kweli amekuchokoza, ulichukua hatua gani? Ni kweli amekutendea mabaya, jinsi ulivyojibu ndio tatizo likatokea sasa. Lakini mfano usingejibu, yangeisha. Au ungejibu vingine, yangeisha. Kwa unauliza swali kabisa, ulikuwa wapi? Badala kusema nilikuwa Kinondoni, unasema kwani vipi? Mbona maswali mengi? Wewe jibu swali, nilikuwa Kinondoni. Rahisi tu. Unaona? Kwa hiyo jinsi unavyo respond ndio itasema tatizo linaongezeka au lina ali. Kwa hiyo matatizo mengi yanayopata watu sio yale waliosababishiwa. Yale ni machache sana. Ule mhubiri akasema ni 10% tu. Lakini 90% ni jinsi mtu alivyo respond kwenye ile tukio. Amesikia taarifa kwamba kuna iko kwenye mlolongo na yeye kuachishwa kazi. Jinsi unavyo react unafukuzwa kweli kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jinsi utakavyo respond utabaki kazini. Lakini na alikuwa tayari kwenye orodha. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa mpaka inaachana, usifikiri ni tukio moja. Ni series ya matukio. Lakini jinsi walivyokuwa na respond ndio inakaribisha kuachana. Lakini ukirespondi vizuri, ukimpenda adui yako, nakwambia muachane, mtakuwepo yani. Ile pepo linakosa nguvu kabisa. Na kuonyesha namna ya kumkabili shetani uso kwa uso, uso kwa uso. Amekujia hivi usoni na wewe unamkabili uso kwa uso. Unampa za usoni. Yaani unampa za usoni.
Yaani pale unapofanya hilo alilosema Yesu, unampa makonde ya kutosha. Ndio maana mlima, mimi nimeshaona mara nyingi sana, mtu amekuja kama mlima wa Kilimanjaro, unajua kabisa hapa nimekwisha, lakini ghafla ule mlima unakuwa tambarare, mpaka unajiuliza hivi ni huyu kweli au macho yangu? Nikamwambia Yesu ana hekima kuliko hekima zote unazoona humu duniani. Yesu amekuwepo muda mrefu. Yesu alimwambia Wayahudi, Wayahudi walimwambia, wewe unasema hata miaka 50 hauna, umesema ulimuona Ibrahimu. Yesu akamwambia Ibrahimu alitamani kuziona siku zangu na akaziona. Wayahudi akamwambia, wewe hata miaka 50 hujafika unasema umemuona Ibrahimu. Yesu akamwambia, Ibrahimu hajapokuwapo mimi nipo, mimi niko. Yaani Yesu ndio yule niko ambaye niko. Yaani anasema Ibrahimu hajapokuwapo, asipokuwapo mimi nipo. Yaani kabla Ibrahimu hajatokea mimi nipo. Ina maana Yesu ni Mungu 100%. Alikuwepo kabla ya sisi, yupo kabla ya sisi, na anafahamu mambo mengi kuliko sisi. Usianze kubishana na mtu ambaye ameshakutangulia miaka mingi sana. Yesu ni Mungu. Anamjua shetani kuliko sisi. Akikushauri kitu, ujue yeye ni mshauri wa ajabu. Fata kwa ku, yani maandiko yanasema mtu huyu ndio nitakayemtazama, atetemekae asikiapo neno langu. Acha maswali, acha ujuaji, acha ujuaji. Mungu akikwambia mpende mumeo aliyekutelekeza, mpende mumeo mkorofi, fanya hivyo hivyo. Ni kwamba wewe jifunze, nafanyaje sasa? Mume mkorofi nafanyaje? Mwingine anakuambia wewe ukimvumilia mme ambaye ni mkorofi unaweza anza akakulia ndani. Mimi sijakwambia umvumilie, ni kwa sababu wewe hujui cha kufanya. Hujui cha kufanya, ndio maana wewe umechukua tu mvumilie. Mimi sijakwambia umvumilie, nitakuonyesha mambo ambayo ukiyafanya, yani ule mapepo yaliyokuja kama mlima yanakuwa nchi tambarare. Mapepo yanayokuja kama simba anayenguruma wanakuwa kama mbwa aliyoloa maji. Kabisa kabisa. Ni simba lakini anakuwa kama kondoo kameloa maji. Neno la Mungu ni nyundo. Ni nyundo. Utaijua ukianza kutii. Shetani anayeyuka kama nta kwenye jua. Na mafundisho haya huwezi kuyapata sehemu nyingi. Watu wengi kitu hawakijui, na hata wanaokijua hawana muda wa kukifundisha. Wenyewe wanafundisha barikiwa, pata gari, pata nyumba, chovya mafuta, weka chumvi hapa, enda hivi. Huna maarifa. Yesu Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lazima uwe na maarifa ya kumkabili shetani uso kwa uso. Ndio maana watu wengine wako imara miaka na miaka wapo, hata mpango wa kutoweka. Mimi sina mpango wa kutoweka leo wala kesho. Kwenye hii dunia hakuna cha kuniua mimi. Kwenye hii dunia hakuna mtu wa kuniua kwenye hii dunia, hajapatikana kabisa kabisa. Hesabu ya siku zangu lazima itatimia, itatimia kwa sababu nimeshajua pa kupita, nimeshajua namna ya kwenda. Hesabu ya siku zangu mimi sifi kabla ya wakati wangu. Yesu akasema yeye aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi, na yeye anayeishi na kuniamini hatakufa kabisa. Mimi sifi, nitalala. Hata muda wa kulala sio hii miaka 50, 60, 70. Hamna. Mungu alisema hivi, waovu kuanzia watu walipomuuzi Mungu sana, Mungu akasema moyo wangu hautashindana na wanadamu kamwe, kwa sababu maovu yake ni mengi, siku zake zitakuwa 120. Ili neno alisema Bwana, watu walikuwa wanaishi Adamu aliishi miaka 900. Lakini Mungu akasema, roho yangu haitashindana na wanadamu, siku zake za kuishi duniani zitakuwa miaka 120. Na toka Mungu aseme hivyo, hajawahi kusema moja kwa moja namna hiyo. Daudi alisema miaka 70 mpaka mtu akiwa na nguvu 80. Lakini Daudi alikufa akiwa mzee sana. Biblia inasema paka walikuwa wanamletea wanamwali wa kumpasha joto. Hivi kweli mtu wa miaka 80 enzi hizo, tena mtu wa Mungu apashe joto na miaka 80? Sio kweli. Daudi aliishi miaka 120. Daudi alikaa miaka mingi. Wanafanya kumpasha joto na wanamwali.
Ni mzee, amekufa mzee sana. Watu wenye miaka 70, 80 na waona wanatembea barabarani tu, hata wana nguvu zao kila kitu. Atakuwa huyu Daudi ambaye alikuwa ni mfalme kabisa, alikuwa na mtu wa Mungu kabisa, masihi wa Bwana. Daudi alikufa, yeye alisema miaka 70, lakini aliishi miaka zaidi ya hiyo, zaidi ya hiyo. Mungu akasema waovu wataishi miaka 120 mwisho. Hiyo na hao ni watenda dhambi. Lakini sisi watakatifu tunakwenda zaidi ya hapo. Yaani wewe, mimi na wewe tunaishi zaidi ya miaka 120. Na ushahidi mbona upo? Ibrahimu alikufa ana miaka 175 na alikufa wakati ile andiko limeshasemwa. Mungu ashasema waovu miaka 120. Ni kweli waovu hawavuki 120. Ila sisi tunakwenda mpaka 100. Ibrahimu 175. Isaka alikufa akiwa na miaka 180. Yakobo 147. Yusufu ndio 110. Musa 120. Na juzi hapa nimemsikia Mchina mmoja, Mchina amefariki akiwa na miaka 147. Nimeona kwenye mtandao wa kijamii. Amefariki akiwa na miaka 147 na hajaokoka. Sasa kwa nini wewe unakufa na miaka 50? Kwa nini wewe ufe na miaka 40 tu? 55 mtu ana pressure. Wewe hujaisemesha hiyo pressure. Hujaiongelesha. Kuna mambo huyajui. Kuna mambo shetani anaanzisha tukio ila hana uwezo wa kuliendeleza. Ni wewe unayeliendeleza. Shetani anakuanzishia tukio pap, unasikia ugonjwa wa pressure na sukari. The way utakavyo respond ndio pressure itaisha au itakuwepo. Itakuwepo. Lakini ukirespond vibaya unakufa na pressure kweli, unakufa na sukari kweli. Lakini wenzako tunarespondi tofauti na pressure inakatika, sukari inakatika. Hakuna magonjwa ya uzee. Haya uzee si wanaongelea tu. Wewe unaongea nini? Wachawi wanafanya kazi yao kwa kusema maneno. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa kusema maneno. Ila walokole hawasemi maneno, wananungunika. Wewe ongea neno la Mungu. Ongea neno la Mungu kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Apata kuwa na mtu kati yetu anayesema mimi ni mgonjwa. Sema mara kwa mara. Sema mdomoni. Malaika wale wanasubiri useme neno. Maandiko yanasema muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mlitendao neno lake. Malaika wanakusubiri wewe useme maneno, useme neno la Mungu ili walifanye. Kwa kupigwa kwake Bwana Yesu mimi nimepona. Nakataa kufa kabla ya wakati wangu. Nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sitakufa, nitaishi. Una uwezo wewe wa kuzuia kifo cha mwanao, kifo cha mkeo, kifo cha mumeo. Una uwezo wewe wa kukizuia. Mungu ameweka mdomoni mwako mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Na neno pale uzima ana maana ya neno la Mungu. Maneno nayowaambia haya ni uzima, tena ni neno la Mungu ni uzima. Yesu anasema maneno anayowaambia ni roho tena ni uzima. Ina maana neno la Mungu mdomoni mwako ndio amesema hivi, uzima na mauti huwa katika uwezo wa ulimi. Ile neno uzima inaongelea neno la Mungu. Ukiliweka neno la Mungu mdomoni ukawa unaliongea mara kwa mara, unaongea uzima, unaongea baraka, unaongea mema. Kwa hiyo wewe ongea neno la Mungu tu. Ongea neno la Mungu. Umesikia kichomi, sema. Maandiko yanasema hivi, anasema hivi, anasema hivi. Anasema mwenye haki hatapatikana na msiba wowote. Wewe unaona kabisa mkeo ana dalili za kufariki. Wewe unaweza ukaizuia ile mauti. Au unasema katika jina la Yesu imeandikwa, mimi mwenye haki sitapatikana na msiba wowote kwa jina la Yesu Kristo. Mke wangu hatafariki. Sitapatikana na msiba wa mke wala mwanangu. Mwanangu hatafariki kabla wakati wake. Hakuna atakayekufa kabla wakati wake kwenye familia yangu. Na naifunga mauti kwa jina la Yesu Kristo. Hutafanikiwa. Ukisema tu hivyo, wale malaika wanatendea kazi yale maneno. Na useme ambayo nimeongea sana, ongea leo, ongea kesho, ongea asubuhi, ongea jioni. Yesu akasema, maandiko yanasema Yesu alipokwenda kuomba kwenye bustani ya Getsemani, alirudia maneno yale yale Mara tatu. Mara ya kwanza yale yale, mara ya pili yale yale, mara ya tatu yale yale. Kwa hiyo usione tabu kusema neno hilo moja wiki nzima, mwezi mzima, mwaka mzima, miaka yote. Mimi mwenzangu kuna maneno nayaongea kila siku. Ni hayo hayo lakini naongea kila siku. Mabaya hatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hemani mwangu. Sitakufa, nitaishi, niyasimulie matendo ya Bwana. Ndio maneno yangu kila siku. Nayaongea kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia mimi naona kabisa kule mbele. Naonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Naona kabisa hakuna cha kuniua kwenye hii dunia. Labda niruhusu mwenyewe. Hakuna cha kunitoa kabla ya muda wangu. Labda niruhusu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakwenda mpaka miaka 120. Yaani mimi na kuna kijana wangu mmoja namwambiaga, yaani wewe utakuwa na miaka 70, mimi bado nipo. Utafika sasa hivi ana miaka kama, wakati namwambia hivyo alikuwa na miaka 18, 19. Naambia yani wewe utafika miaka 70, mimi nipo. Yaani nipo. Na tupo tunaongea vizuri tu hivi. Safi kabisa. Na sio uzee wa magonjwa. Eti mzee kumbukumbu zimepotea. Sio uzee macho hayaoni. Sio, ni uzee niko chuma tupu. Imeandikwa waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyumba za Mungu wetu, watazaa matunda mpaka uzeeni, watakuwa na utomvu, watakuwa na ubichi. Yaani mimi mpaka nikiwa na umri huu wa miaka 10 na miaka 105, miaka 120, nitakuwa bado na uwezo wa kuzalisha, kufanya biashara. Nipo kwenye duka langu na nauza, sitembei, sina kazi za kukimbia kimbia. Niko dukani nauza, niko mahali nafuatilia vitu vyangu, nafuatilia kuku wangu, nafuatilia ng'ombe wangu, nafuatilia mifugo yangu na miaka 120. Nitakuwa na utomvu. Imeandikwa ataushibisha uzee wetu mema. Yaani wewe uzee wako umeshashibishwa mema. Haya mambo hayatokei mpaka uyaseme mara kwa mara mdomoni. Ukiyasema mwili unafuata sasa. Mazingira yanafuata. Wale malaika wanatimiza lile neno. Maandiko yanasema neno langu alitanirudia bure mpaka liyatimize yote nilolituma kwalo. Sasa watu wanafikiri haya maandiko yanamhusu Mungu peke yake. Maandiko yanasema hivi, kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Hata wewe mwana wa Mungu una uwezo kusema hivi, maneno yangu hayatanirudia bure mpaka yatimize yote niliyoyatuma kwayo, na yatafanya mapenzi yangu. Na maneno hayo unayosema ni neno la Mungu. Sasa unaongea neno la Mungu mdomoni. Wewe mfuatilie Yesu, mambo yote aliyoongea Yesu, mambo mengi alikuwa ananukuu neno la Mungu. Yesu alikuwa anaongea maneno yake mdomoni peke yake, hamna. Ni mimi nimefuatilia hata hii neno linasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Alinukuu andiko la Mika 7:7-6. Imeandikwa, anasema imeandikwa kwenye Agano la Kale, imesikia imenenwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Lakini mimi nawaambia, mtu amwonaye ndugu yake hasira itampa, yani ananukuu maandiko ya nyuma. Yani alipokutana na shetani alimwambia imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Alikuwa ananukuu, anaongea neno la Mungu mdomoni. Shetani haelewi mgagaa na upo hali walimkavu, haelewi hizo mithali. Shetani haelewi nahau, haraka haraka haina baraka, haelewi hizo. Wewe ongea neno la Mungu. Ukiongea neno la Mungu, mauti inafyata mkia, kuzimu ina. Turudi kwenye somo letu. Somo letu leo limesema wapendeni adui zenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendeni adui zenu. Na nimekwambia njia pekee yake ya kuacha kushindana na binadamu wenzako ni kuwapenda. Ni kuwapenda. Na nitakuonyesha namna ya kuwapenda adui zako. Tupige hatua kidogo. Hatua nyingine nataka nikuonyeshe kwamba Mungu mwenyewe aliyesema wapendeni adui zenu, yeye mwenyewe anawapenda adui zake. Adui za Mungu ni watenda dhambi. Mtu yeyote akiwa dhambini anaitwa adui wa Mungu. Mtu yoyote akiwa dhambini anaitwa adui wa Mungu. Sasa Mungu anawapenda adui zake, ndio maana anataka na sisi tuwapende adui zetu. Imeandikwa kitabu cha Yakobo 4:4, anasema hivi, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Unaona kazi? Yaani watenda dhambi ni adui wa Mungu. Kuwa enyi wazinzi, ukianza kufanya zinaa tu umegeuka kuwa adui wa Bwana. Ni adui wa Mungu. Ukianza kusema uongo, unaiba, unadhulumu, una mawazo mabaya, wewe umekuwa adui wa Bwana. Ukitenda dhambi yoyote unakuwa adui wa Mungu. Ndio maana kwenye kitabu cha Warumi 5 kuanzia mstari wa 8 inasema hivi: bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti yake. Yaani Yesu alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa wenye dhambi. Alafu maandiko yanasema ikiwa tulipokuwa adui. Maana mtenda dhambi yoyote ni adui wa Mungu. Mtenda dhambi yeyote ni adui wa Mungu. Uwe upo kanisani, uwe haupo kanisani, uwe umeokoka, hujaokoka, mtenda dhambi yoyote, ukiwa ni mtu wa kutenda dhambi na kurudia na kurudia na kurudia, wewe ni adui wa Bwana. Maandiko yanasema msipende dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo dunia, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba, vinatokana na dunia. Yaani anasema ukiipenda dunia, wewe unamchukia Mungu. Ndio maana anasema kumpenda Baba hakumo ndani yako. Ina maana ukiipenda dunia, wewe automatically unamchukia Mungu. Kuipenda dunia ni kupenda mambo ya dunia hii, ni kufuata mwili, tamaa ya mwili, zinaa, ulafi, uchoyo, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kutazama tu vitu vibaya vibaya, kutazama masinema mabaya, tazama vitu vya ovyo ovyo ovyo, kiburi cha uzima, Wewe unamchukia Bwana. Kifupi chake ni kwamba mtenda dhambi yoyote ni adui za Mungu. Ila sasa Biblia inasema hivi, Mungu anawapenda adui zake ambao ni binadamu watenda dhambi. Ndio maana anatuambia na sisi, wapendeni wanaowachukia, wapendeni ambao hawawapendi, wapendeni watu wanaowalaani, wapendeni watu ambao wanawatendea mabaya, wapendeni watu ambao wamewadhulumu, wapendeni. Yesu anapokuambia hivi, anakuokoa wewe, ananiokoa, anatuokoa sisi, kwa sababu ukiwachukia, nitakuonyesha madhara ya kuwachukia. Ukiwachukia wewe umuoni shetani. Ukiwachukia ndio umempa ibilisi nafasi, ndio anakupiga mchana peupe, yaani anakumaliza kirahisi mno. Ili umpige vizuri shetani, ili umkabili uso kwa uso, silaha ni hii sasa, kuwapenda adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Mathayo 5:45, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Narudia, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema. Yaani Mungu anawapenda adui zake, akimulika jua, maana jua ni la Mungu, sio jua la mtu, jua la Mungu. Lakini akiangaza jua, jua aliendi kwa walokole wa wenye haki peke yao, aliendi kwa watakatifu peke yao. Jua linawapata mpaka na watenda dhambi. Huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Yaani watenda dhambi na wenyewe wanapata mvua. Mtenda dhambi akilima shamba anavuna kama kawaida tu. Ni mtu anaishi na mume wa mtu, anaishi na mke wa mtu, lakini akilima shamba anavuna. Mvua ikija inanyesha kwenye mashamba naye anavuna. Jua likija linanyesha kwenye mashamba naye anavuna. Unaona kazi? Mungu anawapenda wale wanaomchukia. Ndio maana anataka na wewe uwapende wanaokuchukia. Mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwaonyesha fadhili gani? Mwatenda tendo gani la ziada? Hata wenye dhambi wawafanyi hayo hayo. Wapendeni adui zenu. Anasema, je, mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Thawabu ipo kwenye kuwapenda wale wanaokuchukia, wale waliokudhulumu, wale waliokutendea mabaya, wale ambao wanakusema kwa watu vibaya. Mungu anasema wapende wale. Unaona hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia nikisoma tena Luka, soma tena Luka 6:35 mpaka 37. Nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma.
Nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Yaani Mungu ni mwema kwa wanaompenda na wasiompenda. Anawatendea mema wote, anaonyeshea mvua wote. Unaona kazi hiyo? Unaona kazi hiyo? Kwa hiyo Mungu yeye anawapenda adui zake ambao ni watenda dhambi. Na ndio maana Biblia inasema Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee. Yaani watu wanamchukia na hawampendi, lakini yeye hataki hata mtu mmoja apotee. Yaani Mungu anawaza mema juu ya adui zake. Anawaza mema. Anawaza mema. Ndio maana yule mwana mpotevu anarudi kwa babake, babake anasema ulikuwa umepotea sasa umepatikana. Babake alimkumbatia, akamlaki, akasema mwanangu rudi, karibu. Ulikuwa umekufa uko hai. Yaani Mungu anampenda mtenda dhambi. Ndio maana mtenda dhambi akitubu haraka sana Mungu anamsamehe. Mungu anawasamehe watenda dhambi sio mpaka agalegale, amna. Yaani akianza tu kubadili nia, akianza tu kusema tarudi kwa baba, Mungu anaanza kwenda. Yaani Mungu, yaani mtenda dhambi akianza kuwaza tu, mambo anayofanya nirudi kwa Mungu. Akianza kuwaza tu ni kama vile Mungu ameshainuka kule aliko, naye anamuendea kwenda kumpokea. Na ndivyo ilivyokuwa kwa yule mwana mpotevu. Wakati anakuja kutokea mbali, babake alipomwona kwa mbali, alitoka nyumbani akaenda kumlaki, akamkumbatia, akamwambia mwanangu basi ameisha, rudi nyumbani. Yaani maana Mungu anawapenda watenda dhambi kuliko unavyodhani. Yesu anasema akipotea mkondoo mmoja, yeye huwaacha wale 99 wenye haki. Anaenda porini kumtafuta mtenda dhambi mmoja. Yaani mtenda dhambi mmoja ana thamani kubwa kuliko wale wenye haki ambao hawana haja ya kutubu. Hawana kutubu. Yaani yeye Mungu ana mapenzi na watenda dhambi sana, sio kidogo. Ni wewe tu unawaona hawafai. Hili levi. Mungu anasema mwanangu sijui atarudi lini. Ili liuaji jambazi lishenzi. Lakini Mungu anasema maskini mwanangu. Ni sawa unavyoona kina mama, nyinyi mnasema mwizi huyo, mwizi huyo, mwizi huyo. Mamake anasema jamani mwanangu, jamani mwacheni mwanangu, mwacheni mwanangu. Lugha mbili tofauti kabisa. Hii wanamchukia, hii anampenda mwanae. Na upendo hauangalii amekosea. Upendo hauhesabu makosa ya mtu. Upendo haumlaumu. Mtu anayekupenda hawezi kukulaumu. Hawezi kuhesabu makosa yako. Ukianza kusema nisamehe, anakuambia yameisha, achana nayo, tuendelee bwana. Yaani yeye moyoni alishakusamea hata kabla wewe hujaanza kuomba. Unaona hiyo? Ndi mtu nimekwambia Mungu anawapenda adui zake. Yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Bwana Yesu asifiwe. Tupige hatua nyingine kidogo. Utajuaje unawachukia adui zako? Yaani wewe utajuaje kwamba mimi bwana siwapendi kabisa adui zangu, nawachukia adui zangu? Utajuaje? Jambo la kwanza, hutaki kuwasamehe. Hutaki kuwasamehe. Na mimi msamaha ninayoongelea hapa, siongelei yule mtu amekuja anakuomba msamaha alafu unasema mimi sitaki mimi usiniambie. Mimi sikusamehi. Mimi siongelee hiyo. Mimi siongelee hiyo. Na rafiki yangu, ukiwa ni mtu wa tabia ya kusubiri mtu aje akuombe msamaha, utachelewa sana. Tunatakiwa kumsamehe mtu kabla hajaja kukuomba msamaha. Tunatakiwa kumsamehe mtu wakati hajui kama amekukosea. Tunatakiwa kumsamehe mtu wakati hana mpango kabisa wa kukuomba msamaha. Wewe ndio unatakiwa kumsamehe. Biblia inasema Mungu anatusamehe kwa ajili yake mwenyewe. Na wewe unatakiwa umsamehe mtu kwa ajili yako mwenyewe, sio kwa ajili ya yule mtu, kwa sababu anayeteseka ni wewe. Mwenzako hata habari hana. Ameshakutendea mabaya na mwenzako anadunda tu. Hata habari hana. Wewe unalia, unanungunika, yaani mimi amenitelekeza na watoto, yaani anajua kabisa watoto hawajala. Mwenzako hata hakumbuki, hata hajui. Yeye anakuambia jeuri, kiburi, mwacha ale jeuri yake. Wewe, yaani mimi jamani, yaani mimi hanipendi, tumetoka naye mbali, tumefunga ndoa, tumefanya. We elezea unavyoelezea. Mwenzako ana mashetani. Mwenzako ana mapepo, hata hakumbuki. Kwa hiyo unamsamehe kwa ajili yako mwenyewe. Vinginevyo utaenda motoni kama yeye anavyokwenda motoni.
Yaani Mungu anakuambia wapende adui zako, anataka mwache yeye aende motoni. Kama itashindikana kumuokoa, basi ila wewe uende mbinguni. Mwache yeye aumie, msiumie pamoja. Kwa nini wewe uumie? Kwa nini wewe uliokosea uumie na aliyekosea aumie? Ndio Mungu anakuokoa wewe usiende motoni pamoja nao, usiumie pamoja nao. Unaona? Unaona kazi hiyo? Kwa hiyo dalili ya kwanza kwamba wewe huwapendi adui zako ni hautaki kuwasamehe. Na nimekwambia msamaha ni wewe unajisemesha. Msamaha sio wa kuombwa. Akija kukuomba sawa, sababu Yesu amesema ndugu yako akija kwako mara 7 msamehe. Amekuja sasa, mwingine haji. Haji, hana. Mara nyingi tu mtu anakukanyaga mguu afuata alafu anakuangalia usoni alafu anaenda zake. Mara nyingi mtu anakukosea anasema ndio akome. Ni mara nyingi tu. Wewe kwanza siku hizi ndio mtu hata anakukosea, anajua amekukosea na hakuombi msamaha, anapita. Sawa, sababu watu wameuliwa, wanauliwa alafu mtu anamteka, mtu anamuua na haendi kumwomba msamaha ndugu zake wala nini. Sasa hata mtu asemi hata kuomba msamaha hamna, ndio alivyo sasa. Ni wewe ujiokoe mwenyewe kwa kuwapenda adui zako. Ujiokoe nafsi yako mwenyewe. Dalili kwamba wewe huwapendi adui zako, hutaki kuwasamehe. Na sijakwambia aje akuombe msamaha. Hapana. Mtu akikutendea jambo lolote baya, ni unatakiwa wewe mwenyewe upige magoti useme, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninamsamehe fulani kabisa na kumwachilia. Umesema msipowasamehe wengine makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Imeandikwa pia, kila msemapo na kuomba, sameheni mkiwa na neno la mtu. Baba Mungu, ninamsamehe mume wangu John, ninamwachilia kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Tena sio tu umsamehe, umuombee na msamaha. Imeandikwa, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Nilimsikia mhubiri mmoja anasema Biblia imesema waombee wanaowauzi, lakini haijasema maombi gani. Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Sikiliza nikwambie. Huwezi kumwombea mabaya mtu ambaye unampenda. Maandiko amesema wapendeni adui zenu. Huwezi kumwombea mabaya mtu unayempenda. Ile neno wapendeni adui zenu, maana waombee mema. Waombee wanaowauzi, waombee mema. Sasa hapa mimi nitakuonyesha muombe, ukishasema Baba kwa jina na msamehe mume wangu na kumwachilia, lazima umuombee kwamba Baba, usimhesabie dhambi hii alionifanyia. Hapo umemuombea sasa. Mungu, usimhesabie jambo hili alilofanya. Hapo wewe unaonekana unampenda yule mtu. Lakini hapa mimi nataka nikuonyeshe utajuaje kwamba unawachukia. Hutaki kuwasamehe. Hutaki kabisa kuwasamehe. Hutaki. Na wakati wote unawaza mabaya juu yao. Wewe unawachukia adui zako. Yule aliyekutendea mabaya, wewe unawaza mabaya juu yao. Amekudhulumu, unawaza mabaya juu yake. Unaongea mabaya juu yao, unaongea mabaya yao kwa watu. Yaani yule jamaa usione vile. Yaani amenidhulumu hela zangu. Namfuata hanitaki kunipa. Na mtu mbaya sana. Wewe unamchukia adui yako. Ni kweli amekudhulumu. Usiwaze mabaya juu yake. Usiongee mabaya yale kwa watu. Usiongee. Wacha ongee wengine, wewe usiongee. Mtu utajua kama unamchukia adui yako, unahesabu makosa yake. Alifanya hivi, juzi akafanya hivi, jana akafanya hivi. Wewe usimuone vile yule. Wewe acha tu. Mimi na mateso sana huyu mume. Juzi alinipiga, jana akafanya hivi, wewe akafanya hivi. Hata la chakula aniachii. Wewe mtu anakuachia shilingi 2000. Wewe unamchukia mumeo. Utajua kama unawachukia adui zako, unawalaumu. Unaona hasira juu yao, yani wewe huwapendi. Unawachukia. Unaona hasira juu yao. Unatamani mabaya yawapate. Yaani ukisikia yule aliyekudhulumu amelazwa hospitali, unasema ndio, unasema malipo ni hapa hapa. Nilijua tu. Mungu Bwana, Mungu Bwana, malipo ni hapa. Yaani wewe unatamani mabaya wapate. Ujue wewe unawachukia adui zako. Mungu amekwambia wapende, hajakwambia wachukie. Unafurahia ukisikia amepatwa na matatizo.
Yaani ukisikia amepata ajali unasema afadhali Mungu amenilipia. Hapana. Hapana, wewe unamchukia adui yako. Akifanikiwa unajisikia vibaya. Yaani unasikia vibaya, wewe amenunua gari. Wewe acha tu. Amenunua gari. Unakasirika. Akisifiwa upendi. Unaona hiyo? Huwezi kutoa kitu chako kumpa, huwezi kumsaidia chochote. Unaona hiyo? Una uchungu naye, una hasira. Yaani wewe ni dalili kwamba unawachukia adui zako. Maandiko yanasema wapende, wewe unawachukia. Ngoja nisome maandiko machache. Imeandikwa usiwaze mabaya juu ya jirani yako ambaye anakaa karibu nawe na kujiona salama. Usiwaze mabaya juu ya mtu ambaye ni mtu wako wa karibu. Maandiko yanasema usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Yaani usifurahi juu ya adui, usifurahi juu yangu, ee adui yangu. Yaani wewe usifurahie mtu akipata matatizo. Adui yako, yaani yule aliyekukosea, usifurahie akipata matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa msimlipe mtu ovu kwa ovu. Yaani usilipe kisasi, usishindane na mtu. Yule aliyekukosea usishindane naye, usimlipe kisasi. Kwamba ukimlipa kisasi wewe unamchukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupige hatua nyingine kidogo mbele. Imeandikwa hebu tuone madhara ya kuwachukia adui zako. Madhara ya kuwachukia adui zako. Madhara ya kuwachukia adui zako. Dhara mojawapo kubwa sana la kuwachukia adui zako, unakuwa umetenda dhambi moja kwa moja. Kwa sababu inaandikwa, maandiko yanasema dhambi, atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi wa neno la Mungu. Biblia imesema wapendeni adui zenu. Wewe ukiwachukia unakuwa umetenda dhambi moja kwa moja. Unakuwa umetenda dhambi moja kwa moja. Umemwasi Bwana. Umemwasi Mungu. Umemtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo madhara ya kwanza ya kuwachukia adui zako, tayari umemtenda Mungu dhambi. Na hakuna mtenda dhambi mwenye uzima wa milele. Hakuna mtenda dhambi anayeingia mbinguni. Paulo akasema wanaofanya mambo kama hayo, yani uzinzi, uasherati, na waambia mapema hawatauona ufalme wa Mungu. Yaani waongo, wa chuki, usuda, fitina, hasira, wanaofanya mambo kama hayo hawatauona ufalme wa mbinguni. Maana wewe unakuwa mtenda dhambi moja kwa moja. Huwezi kwenda mbinguni. Yesu akirudi leo unabaki. Sasa wewe umepigwa wewe, umeonewa wewe, alafu hauendi mbinguni. Sasa ndio nini? Mungu anataka kuokoa wewe. Anataka kuepushe na hilo balaa. Nimekwambia mateso ya watu wengi ni jinsi anavyorespondi kwenye tatizo. Ni jinsi anavyorespondi kwenye yale aliyofanyiwa. Ukirespondi vibaya, tatizo linakuwa kubwa zaidi. Ukirespondi vizuri, tatizo linaisha. Linaisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhara ya kuwachukia adui zako, dhara namba 1, unakuwa tayari umetenda dhambi. Dhara namba 2, unakuwa umempa ibilisi nafasi ya kushambulia. Yaani umefungua mlango wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe umefungua mlango wa kushambuliwa. Imeandikwa abomoae boma nyoka atamuuma. Yaani wewe umefungua mlango mwenyewe, shetani anakushambulia. Unaona hiyo? Yaani cha pili, unakuwa umempa ibilisi nafasi wewe mwenyewe. Yaani umefungua mlango kwa mauti kupata. Mauti iliwafikia watu wote kwa kuwa watu wote wamefanya dhambi. Dhambi inamfungulia mlango shetani kukupiga. Mauti inakufikia kwa kuwa umetenda dhambi. Ya nini? Ya usiwapende adui zenu, wapendeni adui zenu, wewe umewachukia sasa. Madhara ya kuwachukia adui zako, umetenda dhambi ya kuacha kuwapenda adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa umebomoa ukuta wako wa ulinzi. Unaona? Kibaya zaidi, wale nimekwambia hivi, adui aliyosema Yesu wapende ni watu wa karibu na wewe, bosi wako, mumeo, mkeo, watoto wako, mama mkwe wako, wifi yako, shemeji yako, jirani yako. Hawa wote ni watu wa karibu na wewe, lakini wanakukwaza asubuhi na jioni, wanakutendea mabaya asubuhi na jioni, wanakusema asubuhi na jioni. Hawa ndio Yesu anasema wapende. Ni kweli amekuibia, umemkopesha jirani yako shilingi 500,000, hakulipi, na ukifanya nakwambia sina, nifanyeje? Sina sasa. Asi, unaumia.
Mpende yule, utaumia sana, mpende yule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusema unampenda mtu alafu unampeleka polisi. Ukishampeleka polisi akafungwa, wewe umpendi. Ukishampeleka pale polisi akalala mahabusu mule usiku kucha na mimbu ile yote, wewe umpendi. Unamtangazia Mungu kwamba mimi huyu namchukia, simpendi kabisa. Acha aliwe na mbu, acha ateseke kule ndani. Wewe umpendi adui yako. Utasema sasa mchungaji, nafanyaje? Maana mtu ameniibia, nafanyaje sasa? Mpende sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhara ya kuwachukia adui zako, yani nimekwambia adui aliyesema Bwana Yesu ni wale watu wa karibu na wewe ambao yani under normal circumstances usingependa kutengana nao. Adui anayosema hapa Yesu ni wale watu wa karibu na wewe ambao kwa hali ya kawaida usingependa kutengana nao. Hakuna anayependa kuachana kwenye ndoa. Hakuna anayependa kutengana na mtoto wake. Hakuna anayependa kutengana na mumewe. Hakuna anayependa kuacha kazi ovyo ovyo, bosi wake atengane naye. Hamna. Lakini ukiwachukia adui zako, unawakimbiza mbali na wewe sasa. Yaani unajitenga nao, unatengwa nao, ndoa inavunjika, amrudiani tena. Unafukuzwa kazi kabisa, watoto wanahama nyumba kabisa. Unaona hiyo? Lakini maandiko yanasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake humpatanisha naye. Ukianza kuwapenda adui zako, Mungu anakupatanisha na bosi wako. Ghafla pepo linamwachia, anaanza kujuta, anaanza kukurudia. Mumeo yule yule aliyekuchukia, ghafla anaanza kujuta. Ukianza kumpenda, anaanza kujuta. Hivi mimi nina matatizo gani? Hivi mimi ni mbaya kiasi gani? Kwa nini namtendea hivi huyu mwanamke? Unaona hiyo, anajirudi. Mungu anakupatanisha naye. Mwanao yule yule anayekufanyia mabaya, anavuta bangi na kusumbua, ukimpenda Mungu anakupatanisha naye. Lile pepo linamwachia. Unaona, njia za mtu zikimpendeza Mungu, hata adui zake humpatanisha nao. Kwa hiyo madhara ya kuwachukia adui zako, unawakimbiza mbali watu wa karibu, watu wako wa karibu, unawakimbiza mbali. Madhara mengine, unamzuia Mungu kuwapiga wale waliokutendea mabaya. Yaani wewe unachelewesha wale kupigwa. Ni wewe unayechelewesha. Hebu tusome maandiko, tusome maandiko. Waefeso 4:26 inasema hivi: mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Amekwambia msitende dhambi wala msimpe ibilisi nafasi. Dhambi inafungua mlango kwa shetani kukushambulia. Dhambi inampa ibilisi nafasi. Mithali 17:13, yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani kwake. Yaani kadiri unavyolipiza kisasi, kadiri unavyowachukia, mambo mabaya hayatatoka nyumbani kwako. Utakuwa una amani kabisa, utakuwa una utulivu kabisa. Biashara zitakufa, kazi itakufa, ndoa itakufa, magonjwa yataanza, kwa sababu wewe umeanza kuwachukia adui zako. Na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma. Hiyo nishakwambia. Ni Mithali 16:17 inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Pamoja naye, unaona hiyo? Kwamba ukitii hiki ambacho Yesu amesema, wapendeni adui zenu, hata adui zako Mungu anakupatanisha nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwenye kipengele cha mwisho, japokuwa ni kikubwa na cha muhimu sana. Kipengele cha mwisho cha somo letu ni jinsi ya kuwapenda adui zako. Nataka nikuonyeshe namna rahisi na nyepesi ya kuwapenda adui zako. Ulikuwa unawachukia kwa sababu ulikuwa hujui cha kufanya. Ulikuwa huwapendi kwa sababu ulikuwa hujui cha kufanya. Mungu akishakuonyesha cha kufanya, ukaacha kufanya, wewe ni mkaidi. Wewe ni mshupavu wa shingo. Wewe ni kiburi. Lakini ulikuwa unafanya, ulikuwa kwanza hujui cha kufanya na ulikuwa hujui ufanyeje. Unaona hiyo? Kwa hiyo ndio maana ulikuwa na umepata matatizo mengi kwa sababu ulikuwa hujui cha kufanya. Lakini leo Mungu anakuletea namna ya kuwapenda Wale waliokukosea, wale waliokutendea mabaya, wale waliokuchukia, namna ya kuwapenda watu ambao wanakulaani kila siku, wanakusema vibaya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kwanza ya kuwapenda ni kuwasamehe wale waliokutendea mabaya. Njia ya kwanza kabisa ni kuwasamehe. Na nimekuambia kuwasamehe ni usisubiri waje wakuombe msamaha. Ni wewe unapiga magoti ukiwa mwenyewe chumbani, unasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, mume wangu amenifanyia 1 2 3, mke wangu amenifanyia 1 2 3, mimi namsamehe kabisa na kumwachilia, ninamsamehe kabisa, na nakuomba Mungu usimhesabie dhambi hii, usimhesabie kosa hili. Unaona hiyo? Yaani kwanza unaomba unamsamehe wewe mwenyewe kwanza. Maandiko yanasema msipowasamehe wengine makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Unaona hiyo? Kwa lazima kumsamehe aliyekukosea hata kama hajakuomba msamaha. Lazima umsamehe wakati hajui kama amekukosea. Lazima umsamehe wakati anajua amekukosea na hana mpango wa kukuomba msamaha. Wewe unakaa mwenyewe unasema, Baba, kwa jina la Yesu ninamsamehe kabisa na kumwachilia. Baba, usimhesabie kosa ile alilonifanyia. Hapo umemsamehe na umemwombea msamaha. Umemsamehe na umemwombea msamaha. Wewe unampenda adui yako. Ukifanya hili la kwanza, tayari mbinguni wanajua huyu anawapenda adui zake, na shetani atataka akutesti, akujaribu, aone kwamba ni kweli umemsamehe, ni kweli unampenda anayekuchukia. Atakutesti. Yule uliyosema nimemsamehe atafanya kosa lingine tena, au atakuja kukuuliza kitu. Je, utamjibu kwa furaha au utamjibu kwa hasira? Watu wengi akishakosewa ni mke wako au ni mmeo au ni mwanao. Chukulia mfano mtu na mke amekukosea na wewe umekasirika. Je, akikuuliza kikombe kile cha bati kiko wapi? Unamjibuje? Sijui. Usiniulize, wewe bado hujamsamehe. Kikombe cha bati kiko wapi? Kikombe cha bati. Ngoja nikuangalizie. Unainuka na unamwangalizia, unampa kikombe cha bati. Mungu anajua huyu amemsamehe adui yake, huyu anampenda adui yake. Amekukosea, lakini atakutuma kitu, utaenda, utachukua, utamletea. Na ni mapepo yanamfanya akutume makusudi tu, hawakuulize swali tu makusudi, aone unavyojibu. Ukijibu kwa hasira, basi hujamsamehe bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya namna ya kumpenda adui yako ni kumsamehe. Unajisemesha, ukiongea wewe, masikio yako, mwili wako unasikia, masikio yanasikia, nafsi inasikia, nafsi yako inarekodi yale mazungumzo kwamba huyu amewasamehe adui zake, amemsamehe. Ghafla huwezi kuongea mabaya kuhusu yule mtu, hayaji mdomoni na kuwa hayaji, sababu ushamsamehe. Alafu umeshamuombea msamaha. Mungu usimhesabie dhambi, yani Mungu usimpige kwa hili alilonifanyia, usimpige. Kwa hiyo moyo wako hauwezi kuanza mabaya. Unaona hiyo? Ni kuwapenda adui zako ni kuacha kushindana na binadamu wenzako. Yaani wewe usilipe kisasi, ulipi kisasi. Kuwapenda adui zako ni kushindana na shetani uso kwa uso badala ya kushindana na binadamu wenzio. Ni kuacha kuhesabu makosa yao. Unaona hiyo? Yaani kuwapenda adui zako ni kuacha kuhesabu makosa yao. Jana alifanyia hivi, akafanya na hivi, leo kanifanyia hivi, leo kanifanyia hivi. Ni kuacha kuwalaumu, ni kuacha kuwahukumu wanaokosea. Usiwanung'unikie. Yaani wewe kuwapenda adui zako ni kuacha kuwanung'unikia. Ni kuanza kuwaza mema juu yao. Unawaza vizuri, unawaza mema juu ya aliyokutendea mabaya, juu ya anayekuchukia, juu ya yule bosi aliyekufukuza kazi, juu ya yule mume aliyekutelekeza. Unawaza mema juu yao. Ni kuwatendea mema. Kuwapenda adui zako ni kuwatendea mema watu wanaokuchukia, unawatendea mema kabisa. Ni kuwasema vizuri wanaokusema vibaya.
Ni kuacha kulipa kisasi. Tushaongea hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kusomea maandiko sana machache. Kusoma maandiko ili uone. Kwa hiyo namna ya kuwapenda adui zako, kwanza wasamehe. Na namna ya kuwasamehe, usisubiri aje akuombe msamaha. Akija shukuru Mungu. Asipokuja wewe mwenyewe unapiga magoti unawasamehe. Au ukiwa unaomba unawasamehe. Alafu unawaombea Mungu asiwahesabie dhambi. Cha pili, usiwalaumu. Usiwanung'unikie. Usihesabu yale makosa waliyokufanyia. Usiwaseme vibaya kwa watu. Usiwashtaki. Naona hii? Usishindane nao. Usiwarudishie. Bwana Yesu asifiwe. Luka mstari wa na kusomea Luka 23:34. Yesu akasema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Yaani Yesu, wale watu waliomsulubisha msalabani, kabla Yesu hajafa, kwanza aliwasamehe moyoni mwake. Alafu anaambia Mungu, Baba, wasamehe wale watu kwa kuwa hawajui wanalolifanya. Aliwaombea msamaha. Yaani aliwaombea mema. Ile neno waombeeni wadu. Mimi ninachompenda Yesu ni kila anachofundisha yeye anafanya. Kila anachofundisha Yesu anafanya. Yesu ni Mungu mzuri sana. Yaani nampenda kuliko maelezo. Yaani anachokufundisha yeye mwenyewe anafanya, tena anafanya to the extreme. Yesu anafanya zaidi hata, yani zaidi. Yaani anafanya mpaka unajiuliza maswali. Kile kile alichokuambia anafanya na yeye. Tena anafanya to the extreme. Ndio tofauti na miungu mingine yote. Tofauti na Mungu wetu na miungu mingine ni hiyo. Mzigo hakutuishi mzigo ambaye haubebi. Hakwambii wapende adui wakati yeye anawachukia. Hamna. Hamna. Yeye anawapenda upeo. Upendo wa Yesu kwa adui zake ni mkubwa kuliko unavyofikiri, mpaka akafa msalabani. Wewe unaweza ukafa kwa ajili ya mume aliyekutelekeza. Ukakubali kufa kwa ajili yake. Sasa Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya adui zake. Sasa watenda dhambi hata wenyewe hawana habari yani. Wako busy na wanaendelea kutenda dhambi, yeye anakufa msalabani. Mungu alimtoa mwanae wa pekee kwa sababu ya majamaa yanayomchukia. Mungu anafanya to the extreme. Kila anachokwambia yeye anafanya kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Yeye mwenyewe aliwasamehe, alafu anawaombea msamaha. Alright. Kitabu Matendo ya Mitume 7 kuanzia 59 mpaka 60. Wakampiga kwa mawe Stefano, akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema hayo akalala. Stefano watu walikuwa wanampiga kwa mawe. Hawa na kuonyesha adui za Stefano na jinsi alivyowapenda adui zake. Nimekuonyesha adui za Yesu na jinsi alivyowapenda adui zake. Hapa Stefano watu wanamuua kwa mawe, wanampiga mawe, wanamtendea mabaya. Stefano kabla hajafa anasema, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Yaani waombeeni watenda wanaowaudhi, waombeeni wanaowafanyia mabaya, waombeeni adui zenu. Yaani huyu jamaa amepitiliza. Ndio maana Yesu kule mbinguni alionekana amesimama. Anasema, ha, Stefano, this is too much. Umefanana na mimi copyright. Yaani Stefano alifanana na Yesu copyright. Yesu anasema, ha, Stefano. Yesu alishindwa kuvumilia, alibidi aamke asimame yani. Yaani Stefano anaingia mbinguni, anapokelewa na Yesu moja kwa moja. Yesu ibidi asimame kwenda kumlaki yani. Ni shujaa. Aliwapenda adui zake, wanamuua kwa mawe. Anamwambia Mungu, usiwahesabie dhambi hii, wasamehe tu. Unaona hiyo? Hasa wewe ndugu yangu, hata jiwe la hata kuchanjwa na kisu hujachanjwa. Hata mtu amekuibia sijui shilingi 20,000 tu. Yaani wewe mtu amekusema tu vibaya, unamchukia mpaka unataka sijui agongwe na gari afe. Hawa huyu mwamba ni kwamba wanamuua kwa mawe.
Na bado akawasamehe na akawaombea msamaha. Wewe amekudhulumu 20,000 tu. Wewe amekusema tu kwa watu kwamba unakojoa kitandani. Tayari umesha kasirika, yani mimi unatamani hata agongwe na gari. Hey, wewe wapende adui zako. Yule ametumiwa na shetani ili kukuprovoke, ama anakufanya ili utende dhambi zaidi. Mashetani anakutafuta wewe, ndio maana anataka na wewe ukosee zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwapenda adui, namna ya kuwapenda adui zako ni kuwaombea, ni kuwasamehe kwanza. Wewe mwenyewe unawasamehe, alafu unawaombea msamaha. Nimekuonyesha, nakuonyesha maandiko sababu hapa kitabu cha Hesabu 12:1 mpaka 13 inaonyesha Miriam, Haruni na Musa. Haruni na Miriam walikuwa wanamsengenya Musa kwamba ameoa Mkushi. Mungu akawasikia. Alipowasikia akawaita pamoja na Musa. Musa hakuwepo hapo. Mungu anawauliza kina Haruni na Miriam, kwa nini hamkuogopa kumsema mtumishi wangu Musa? Akiwepo nabii katika Israeli, mimi nitaongea naye kwa maono na kwa ndoto, lakini si kwa Musa. Musa mimi naongea naye uso kwa uso, ni mtumishi wangu mwaminifu. Mungu alipomaliza kuongea tu, Miriam akapigwa na ukoma wa uso. Uso mzima ukawa na ukoma, akawa na ukoma, akapatwa na ukoma. Musa yule yule aliyesemwa, aliyekuwa anasengenywa. Mimi nilitegemea Musa aseme, ndio mkome, ndio mkome kunichezea. Nyie hamjui mimi ni mtumishi wa Mungu. Nyie mnajua taabu yangu mimi. Ndio mkome kusema sema watu vibaya. Lakini Musa yule yule alienda kupiga magoti na anambia Mungu, chonde chonde, msamee Miriam, mponye ule ukoma, mponye ule ukoma. Musa anamlilia Mungu. Imeandikwa Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze e Mungu na kusii sana. Imeandikwa hivyo Hesabu 12, soma mstari wa 13. Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze e Mungu na kusii sana. Mungu akamponya Miriam. Yaani Musa aliwapenda adui zake. Sasa wewe watu wanakusema vibaya, unakasirika, unanuna, yani unasema yule mamdogo kumbe hanipendi kabisa, mamdogo yule ni mshenzi kabisa, yule wifi kumbe ni mshenzi kabisa. Kisa amekusema vibaya. Kisa amekusema vibaya. Ndugu yangu, Biblia inasema wapendeni adui zenu. Wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Na kuonyesha namna ya kuwapenda adui zako ni kuwasamehe. Unaona, Musa naye aliwaombea adui zake. Luka, kitabu cha Luka 6 mstari 27 inasema hivi, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeni wale ambao wawaonea ninyi. Yaani watendee mema adui zako. Ukitaka kuonyesha namna unavyowapenda, jinsi ya kuwapenda adui zako ni kuwatendea mema, ni kuwabariki. Usilipe kisa, akupigia shavu moja, mgeuzie la pili, yani usimrudishie. Toka mwenyewe. Mjinga mjinga mwenyewe. Amefanya, amechiti na una chiti. Anafanya na unafanya hivi. Usilipe kisasi. Naye akunyang'anyaye joo yako usimzuilie na kanzu. Yaani mtu amekudhulumu, unao usipambane kwamba na yeye apoteze. Hapana. Wewe acha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 25:21 mpaka 22. Adui yako akiwa na njaa mpe chakula, tena akiwa na kiu mpe maji ya kunywa, maana utatia makaa ya moto kichwani pake. Kuna kitu pale juu nitaka nikuonyeshe, lakini nitakuwa nimekiruka, kwamba madhara ya kuwachukia adui zako, unamzuia Mungu kuwapiga adui zako. Yaani anasema akiwa na kiu mpe, akiwa na kiu mpe maji ya kunywa hayo. Ukifanya hivyo unampalia makaa ya moto. Ina maana ukiwachukia adui zako, Mungu anaacha kuwapiga. Mungu anaacha kuwapiga. Ila adui yako akiwa na njaa ukampa chakula, akiwa na kiu ukamnywesha maji, basi pale ndio Mungu anampiga. Yaani Mungu anampiga.
Wakati wewe umewapenda adui zako. Na jinsi ya kuwapenda ni kuwatendea mema. Mtendee mema yule aliyekudhulumu. Ukisikia amelazwa hospitali, nenda kamsalimie. Ukiona ng'ombe wake amenasa mahali, mfungue. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 24:17-18. Biblia inasema usifurahi adui yako angukapo. Yaani we jinsi ya kumpenda adui yako, usifurahi adui yako anapata matatizo. Wala moyo wako usishangilie ajikwaapo. Usishangilie, usifurahi adui yako, yule aliyekutendea mama, yule mume aliyekutelekeza anapata ajali, usifurahi. Bwana asije akaliona hilo likamkasirisha, akageuzia mbali naye hasira yake. Yaani unapoanza kushangilia na kufurahi adui yako anapopata matatizo, Mungu anaacha kumpiga. Alikuwa ameanza kumpiga, anaacha kumpiga. Kwa hiyo madhara ya kuwachukia adui zako ni kumzuia Mungu kuwapiga adui zako. Unamzuia. Lakini ukiwapenda, Mungu anawapiga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yaani njia nzuri ya kuwapenda, mtu anakufokea, mtu anakukaripia mbele za watu. Maandiko yanasema Mithali 17:27-28. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa na hekima. Akifumba midomo yake huhesabiwa na ufahamu. Yaani wewe bosi anakufokea, usimjibu. Mume anakufokea, usimjibu. Nyamaza. Mwache aongee mpaka amalize. Alafu wewe akishaondoka ndio uende sasa uchukue zile hatua nilizosema. Ndio uombe. Akishaondoka ndio unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa roho yake mtawala ikiinuka kinyume chako, usiondoke mara mahali pako ulipo. Kwa maana roho ya upole hutuliza machukizo yaliyo makubwa. Yaani mtu akianza mkubwa wako anakufokea, akupendi, anakuchukia, usiondoke, usisuse kuondoka. Usizile kuondoka, subiri mpaka amalize kuongea. Subiri akufokee mpaka amalize. Subiri akuchambe mpaka amalize. Subiri aseme yote. Alafu akishaondoka ndio wewe sasa uchukue hatua ya kusema namsamehe na kumwachilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kitabu cha Yakobo 1:19. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Yaani wewe ukifokewa, ukifanywa kitu kibaya, usifanye haraka kukasirika. Usiwe mwepesi, uwe mwepesi wa kusikiliza, lakini usiwe mwepesi wa kuongea. Usijibu yani. Usimjibu. Ndio, kwani ndio sasa? Sio nini? Hapana. Usikasirike. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Sasa haya yote haya tangu mwanzo nilikuwa nakuonyesha mbinu kubwa mojawapo anayetumia shetani kuwashambulia watu wa Mungu ni kupitia binadamu wenzao. Usipozijua hila za shetani, usipojua hila za shetani, usipojua mbinu anayotumia shetani kushambulia, huwezi kushindana naye, huwezi kumshinda. Imeandikwa shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Usipojua fikra, mbinu anayotumia kushambulia, huwezi kushindana naye, huwezi kumpinga. Lakini imekuonyesha mbinu kubwa anayetumia shetani kuwashambulia watu wa Mungu. Ni kupitia, anawaingia watu wa karibu na mtu. Shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye akamsaliti Yesu. Shetani anamuingia mumeo, anamuingia mkeo, anamuingia mtoto, anamuingia jirani, anamuingia bosi ili kushambulia. Mizimu ya kwenu inamuingia bosi wako ili akutese tu. Wenzako wote wakifanya kazi wanapongezwa, wewe kazi gani? Yaani mtu kama vile hana akili kabisa. Hizi kweli mtu mzima unaandika, hata unashinda kutafuta takwimu kidogo ukaweka. Yaani kazi mpe fanya nifanyie tena. Anakudhalilisha tu. Lakini mizimu ya ukoo wenu inakutesa. Sasa ukitumia mbinu hii, yule bosi anakuwa mdogo kama pilitoni. Shetani anayayuka kama nta kwenye jua. Kwa hiyo namba moja, namna ya kupambana na shetani uso kwa uso aliyekujia kwa sura ya binadamu, sio kushindana na binadamu wenzako. Maandiko yanasema kushindana kwetu sisi Si juu ya damu na nyama, ni juu ya mashetani wafalme wa giza, mamlaka za giza. Jinsi ya kushindana nao ni kuwapenda wale adui zako. Sasa ili uweze kumshambulia uso kwa uso shetani, ni kuwapenda wale adui zako na kuwaombea wale adui zako, ni kuwapenda yani, kama nilivyokuonyesha hapo. Amen. Hiyo ndio unamkabili shetani uso kwa uso. Ukishatumia kama nilivyokuambia kuwapenda, ndio sasa unaweza ukatafuta mahali mwenyewe au ukaamka. Ukiona mashambulizi ni mengi, ukiona watu ni wengi wanakushambulia, watu ni wengi wanakuinukia, watu ni wengi wanakuinukia, sasa ndio unaamka usiku saa 8, unalitumia jina la Yesu, unasema kwa jina la Yesu, shetani unanijia kwa sura ya mume wangu, shetani unanijia kwa sura ya bosi wangu, kwa jina la Yesu Kristo, na kuangusha chini kama umeme, na kutoboa macho, na kupasua kichwa kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa Mungu atakipasua kichwa cha adui zake. Imeandikwa washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Ninakuponda kichwa joka, ibilisi na shetani, na kuponda kichwa miungu ya ukoo, na kuponda kichwa miungu ya bahari, na wapiga kwa jina la Yesu Kristo, na wavunja vipande vipande kwa jina la Yesu. Imeandikwa mtiini Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia. Mashetani mlionijia kwa sura ya mama mkwe, mashetani mlionijia kwa sura ya wifi, na wapinga kwa jina la Yesu Kristo, na wapiga kwa makali ya upanga. Ukiwa unarudia maneno, unaomba, unashindana usiku saa 8, mashetani yale uliyoyajibu kwa hekima mchana unawapiga usiku na kuambia ndoa haivunjiki, ufukuzi kazi, utakuwa na amani kila siku. Na hii ndio njia pekee ya kutafuta kuwa na amani na watu wote, kwa sababu watu wengine si unapendana nao, una amani nao. Hawa waliokukosea ndio unatumia njia hii na wenyewe uwe na amani nayo. Njia za mtu zikimpendeza Mungu, hata adui zake humpatanisha nao. Ukiwapenda adui zako, Mungu anakupatanisha nao. Kwa kuwa wale adui zako ni mumeo, ni mkeo, ni watoto wako, ni mapepo yanataka kufarakanishe tu, ni bosi wako, ni rafiki yako kabisa, mmesoma naye. Lakini ukiwapenda, Mungu anakupatanisha nao. Unashangaa tena mnakuwa tena marafiki, mnakuwa tena familia moja, anakuwa ni mjomba wako, anakuwa ni kaka yako, ni mdogo wako, anakuwa tena ni mchungaji wako. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia shetani alimsemesha Yesu kwa kinywa cha Petro. Yesu akasema, rudi nyuma yangu shetani. Shetani anaweza akakusemesha kwa kinywa cha mumeo, kinywa cha mkeo, kinywa cha jirani yako, kinywa cha rafiki yako. Unatakiwa ujue namna ya kushughulika na shetani, ni kumpenda adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakushukuru sana mpendwa mtazamaji wangu kwa kunisikiza mpaka muda huu. Nimefika mwisho kabisa wa somo letu. Wapendeni adui zenu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza. Mungu akupe neema ya kuyatendea kazi na kuzidi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya mtazamaji wangu. Na kuomba Bwana kwa jina la Yesu, mpe neema ya kuyatendea kazi. Baba, kila atakapochukua hatua, malaika wako wakalitimize neno lako Bwana, wakalitende neno lako na kuzidi, katika jina la Yesu. Amen.